Sheikh Amiri, katika mazungumzo yako kuna aya umesema kwamba Mwenyezi Mungu anasema waibadu rahmani allazina yamshuna alal ardhi hauna wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama, kwamba waja wa Mwenyezi Mungu ni wale wanaotembea katika ardhi kwa unyenyekevu, na wajinga wakiwasemeza wao huwajibu kwa upole. Sasa swali langu ni kwamba je, ni wakati gani unapaswa kuwa mnyenyekevu na ni wakati gani unapaswa kulinda heshima yako? Kwa sababu kuna wakati unaweza ukawa unafanya unyenyekevu, lakini kuna wakati unaweza kuwa unajishushia heshima yako. Mtu anapokuchokoza mara kwa mara, kisha wewe ukatumia hii kanuni ya kwamba utajibu kwa upole, kuna wakati unaweza kuwa unadharaulika, kwa maana unaonesha ule udhaifu uliokuwa nao. Lakini kuna wakati mwanadamu anapaswa kuilinda heshima yake, huku aya inamwambia kama yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu anapaswa kutembea kwa unyenyekevu. Kuna hikima gani hapa? Kutembea kwa unyenyekevu na kuilinda heshima yako.
Yaani pointi ya kwanza, je, unaamini kwamba kwa kufata mambo ya Mwenyezi Mungu au kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, unaamini hilo kwanza? Na vitu viwili nilisema katika aya, walladhina amanu watatmainnu qulubuhum ala bidhikrillah tatmainnul qulub. Kuna vitu viwili, imani thabiti kwamba mimi imani yangu ndio itakaonipa utulivu, Mwenyezi Mungu ndio ananipa utulivu, moja hiyo.
Ndio.
Alafu pili, kukumbuka mambo ya Mwenyezi Mungu, dhikri hiyo, yani ukakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu amenilazimisha mimi siku zote nijiweke kwenye position ya unyenyekevu katika hali yoyote ile, mimi niwe mnyenyekevu tu, kwa sababu hawa ndio waja anaowataka yeye.
Ndio.
Wa ibadu rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama.
Hauna. Naam.
Hii ndio natija hiyo. Sasa angalia, kwa hiyo mwanadamu vyovyote vile, kwa sababu adui hasid au mnafik au fatan au mzushi, tuko pamoja hapo eh? Mchafua sura za watu na personality za watu, kuvunja heshima za watu, huwa hachoki, huwa hachoki. Sasa kama hachoki, wewe kama umeshabeba vitu viwili hivyo, Sheikh Ibrahim, kwanza una imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, yani mimi namwamini Mwenyezi Mungu amenilazimisha niwe mnyenyekevu, bali unyenyekevu ndio sifa ya waja wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa umebeba hizi sifa mbili, Sheikh Ibrahimu hata arudie na akariri akariri mara milioni 1 akariri, wewe huwezi kutetereka, kwa sababu hayana nini uhalisia yale mambo. Tuko pamoja hapo eh? Na kadri unavyozidi kuwa mnyenyekevu, Mwenyezi Mungu ndio anavyokunyanyua daraja. Tulisoma hadithi ya Bwana Mtume hapa eh? Tukasema hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaposema, man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah, mtu atakayenyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yani yeye ananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, ndio aliamrisha tuwe wanyenyekevu, ndio aliyeweka nidhamu ya unyenyekevu. Kwa hiyo mimi nikinyenyekea, manake nimefuata amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawa watu wengine hawezi kuteteresha, bali wewe utakuwa ni very strong. Sheikh Ibrahim, nikupe siri, siku zote waadui wanaopenda kukariri kariri kukutendea uovu na uzushi, fitna, kuvunja heshima yako, ukikomaa ukatulia katika imani yako, wewe ndio utakayekuwa unawatesa wao, sio wewe unateseka. Unalijua hilo? Utawatesa, yani wewe ndio utakuwa strong, wao ndio watadhalilika, kwa sababu wewe hauna habari. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam, wao faraja yao na ladha yao ya mioyo yao mibovu iliyoharibika ni nini? Ni kukusikia wewe unatatarika, unalalamika, ndio wanabaki. Sasa ukinyamaza umeua, bali utawapa stress na utawapa anxiety. Stress zile, msongo wa mawazo na anxiety zitakuwa ni kubwa, kiwango kikubwa zaidi kuliko maelezo. Bali sasa watafikia ile kiwango kikubwa cha msongo wa mawazo na anxiety nyingi ya hofu, vitakuwa ndio vinavyowaumbua katika maisha yao, kwa sababu itafikia sasa Watakuwa yani wanahaha ovyo, watasema sema ovyo, wanatatarika ovyo. Wewe umetulia kimya. Ukitulia, hawa watu wa pembeni watajiuliza, mbona Ibrahimu ametulia? Fitna zote hizi, uzushi wote huu, mbona katulia huyu? Mbona haongei? Mbona hasemi? Question mark hiyo katika vichwa vya watu. Kuna kitu hapa, haiwezekani. Ingekuwa hapa anaumia huyu au kungekuwa kuna jambo, huyu angesema, angetatarika. Lazima watu watajiuliza. Na wewe vile vile kwa upande mwingine utakuwa umewaacha kwenye position ya kuhaha. Wao ndio watakuwa wanashughulika zaidi kuliko wewe. Mbona yeye katulia? Mbona hahangaiki? Kwa hiyo watu watajua dosari ni kule. Baada ya muda, kuna maneno wanasema kwamba yaachie masiku ndiyo yatakayokufichulia. Yaachie masiku ndiyo yanayokufichulia. Siku zote wewe ziachie masiku. Usitetereke. Maadama kosa sio lako basi tulia. Maadama wewe sio mgonjwa wa hasadi, tulia. Sio mgonjwa wa kiburi, tulia. Tuko pamoja hapo eh?
Swali langu la pili kuhusiana na ulizungumza pale kwamba unaweza ukawa na mtu ama rafiki yako, yeye anakuja kwako, kuna kitu anakitaka kutoka kwako ama kuna sifa.